Unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinani.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh, safi kabisa.
Sema unajua nini?
Eh.
Wewe jau sana ndugu yangu. Huu mguu unaoona hapa wa kwako. Kwa sababu mimi nakupigia simu zangu ndugu yangu kokote ndugu yangu.
Basi, yaani unavyoona huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Eh, bwana, nimeona missed call kama nne nikasema huyu ndugu yangu atakuja kufa. Huko nyumba inaungua. Na hapa nikasema hapa moja kwa moja kwa tajiri. Eh bwana, wewe niambie kipengele nini? Mimi nakusovia. Si unajua mimi mzee wa pap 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 pap. Pap. Vitu vyote tunaweka sawa. Simu nyingi.
Hapa bwana kipengele. Nahitaji mtoto wa kike mzuri. Mwenye shepu fulani hivi. Amazing sana. Alafu kuhusu mazingira mengine, mimi nitakuzingatia ndugu yangu.
Nisikize nikwambie kitu.
Ndio.
Katika vitu vyote ambavyo wewe hujawahi kukosea ni kuchagua dalali kama mimi.
Sawa.
Dalali ni mmoja tu.
Ndio.
Mzee wa Mission Town. Niko peke yangu katika huu mji. Nisikize nikwambie kitu.
Ndio.
Naenda kukuletea pisi kama unavyoitaka. Kwanza nataka unielezee pisi ya namna gani unaitaka. Yenye shape kidogo, mrefu, mfupi, mwembamba au mnene mnene.
Hapo kwenye upande wa pisi nataka mdada fulani mzuri awe na mvuto. Alafu awe na uvimbe kidogo.
Awe na uvimbe kidogo.
Asiwe kama mimi. Ndio. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Sawa. Vitu vyote vipo sawa. Mchongo Ankara, Njuruku.
Kuhusu pesa wewe usijali. Yaani mimi pesa ninazo. Wewe ondoa shaka, mimi pesa nitakupa.
Sio nakuletea mchuchu alafu unakuja kuniletea masuala ya zahama nyumbani kwako, tutakuja kuona na wabaya. Mbona unanijua?
Yaani kuzungua labda uzingue wewe. Yaani mimi niko fresh kabisa.
Basi swali limeisha. Wewe nenda nyumbani, mimi nakuletea mchuchu.
Ndugu yangu.
Dakika hizo?
Ndugu yangu.
Nisikilize. 5 jumlisha 5 ngapi?
15.
5 jumlisha 5 ngapi? Wewe
Sawa, 10, 10.
10, eh? Dakika 10.
Haya, sawa. Haya. Wewe.
Nakuletea chuma.
Haya.
Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela, wengine wameka kwa kotea, lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na juna kuna mwanga mbele pea. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini, kila siku naamka naipigania.
Maira. Maira. We Maira.
Be, karibu.
Mimi kuharibu nishazoea mwenzako. Masuala ya kuharibu haribu haya vitu vyangu.
Basi una jambo hivyo? Masuala ya kucheka huko.
Jambo kweli ninalo. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna mshefa huko umejitokeza. Mkaka fulani hivi mweupe mrefu kaenda hewani, Mungu kamjalia kifua kidogo anacho, pesa ndo usiseme. Sio shida zake hizo.
Vitu vyangu.
Sikia nikwambie kitu sawa? Mimi nishamalizana naye. Nakuelewa mambo yako, unanielewa mambo yangu.
Kama unavyonijua.
Mimi nikifika pale nataka nimalizane naye. Nimalizane naye yani. Sijui umenielewa? Alafu wewe utamalizana naye mwenyewe.
Sio mtu hapa mtaani?
Sio mtu hapa mtaani, mimi nakuelekeza.
Hapana, watu hapa mtaani wanapenda kukopa. Na mimi sitaki kukopa. Unajua tuna maisha sasa hivi magumu.
Sasa kukopa unatokea wapi tena hapo mikopo?
Mimi sipendi kukopa kwa sababu najua watu hapa wanapenda sana kukopa. Sio mtu hapa mtaani.
Sio mtu hapa mtaani, nakwambia yule kama sio Mjerumani yule, Mjamaika.
Mimi nakuamini.
Cristiano Ronaldo mtupu. Mimi nakwambia mwenyewe nimemwona hivi kanipigia simu hivi nimeshangaa nimeona. Namna gani jini sio jini yani mkaka tukapendeza fresh ana kablichi fulani hivi ka Kikongo. Ndio kabisa hata nyuma kidogo nione vitu vyangu basi.
Jamani. Aya, sina liona.
We.
Watu ushavurugwa. Haya, wewe mshefu wako huko.
We? Wewe mshefa sijui itakuwaje? Kama mimi nimevurugwa hivi. Mshefa kavurugwa sana. Leo anafariki mshefa.
Ana pesa kweli? Si unajua mwenzo mimi napenda hela.
Nikwambie kitu. Mimi siwezi kukupeleka sehemu ambazo wewe unaweza ukahangaika hangaika au ukapata shida, ukapata shuku. Shuku za nini? Mtoto wa kike. Nisikize nikwambie kitu. Leo kapakaze mavi chumba kizima. Paka mavi, paka mavi, paka mavi.
Si unajua show yangu. Yaani kama mgeni na mimi vile.
Wewe sikia ngombe kitu. Ukienda huko ukisema ukavae sijui mpaka utoke, tutakesha. Wewe sikia, vaa viatu.
Nataka eti vaa. Au hata hivyo hivyo tu twenzetu tukapiga mishi.
Hapana bana, ngoja nivae, navaaje dela jamani?
Wewe sikia nikwambie kitu. Huyo mshefa hauna mambo mengi. Yeye kaniambia tu anataka vitu vyake, mtu ana kipotobo kidogo yani namna fulani.
Basi ngoja nikavae.
Au sivae bwana wewe, twende bwana, unachelewa bwana, kutoka hela tumalizane mapema.
Basi twende, twende. Twende.
Funga mlango ataiba.
Ah, jamani mpaka nasahau mlango kufunga. Ujue pesa inachanganya watu. Twende, twende.
Twende. Huko huko tangulia. Mimi nikae nyuma nilipo.
Lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, ja imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta connection, deals ndogo ndogo ndo zivalumisha. Wengine wanacheka hawajui ninapitia, usiku sina usingizi, mawazo nazunguka. Mama niombea, anasema nisimame, nikianguka leo kesho lazima ni
Tuwai ndugu yangu.
Mjomba, mjomba. Vipi? Njoo, njoo mara moja, njoo.
Tangulia, tangulia. Vipi?
Oya. Vipi?
Unaitaka mali?
Mwanangu fanya mpango mwanangu.
Umevutiwa nayo?
Oya hapo.
Nisubiri.
Kiasi chochote mwanangu. Oya kuna jiwe mbili hapo mwanangu.
Kiasi chochote.
Fanya mpango.
Nisubiri, nisubiri basi, punguza pupa.
Oya nakusubiria hapa hapo mwanangu, usichelewe.
Nisubiri hapo, usije ukaondoka.
Mimi siondoki.
Mtaa unanilea ni Mission Town.
We tozi, mablichi. We mweupe. Tulia.
Ndugu yangu. Bwana we. Na.
Mali safi.
Ndio.
Zunguka basi aione kidogo. Umeona?
Umo umo yani.
Hivyo.
Vitu vyangu kabisa hivi. Njoo. Ingia ndani. Ase jamaa kiboko bwana.
Sasa kabla mali haijaingia ndani ndugu yangu, masuala ya maokoto.
Ndio. Maokoto. Sasa ndugu yangu maokoto, mimi nakurushia kwenye simu. Kwa hiyo utanitajia namba zako za simu hapa nikutumie.
Andika hapo 06 665 730.
Aha. Aha. 730. Jina la kuja nani?
Omari Mndambangule.
Kweli namba bure.
Hela nimeiona.
Umeiona eh? Okay.
Anaweza kweli?
Wewe naye anaweza nini? Wewe umefuata kuyaweza huko, umefuata hela. Wewe tafuta hela. Sijui umenielewa? Nenda kule kamalizane naye.
Karibu sana.
Akajipigia vitu vyako.
Kwa kumbe ndugu yako eh. Ila wewe kiboko. Kila la heri bwana.
Nenda bwana wewe, kila la heri, nataka niwaone mkiingia ndani.
Tunaenda ndani. Kila la heri.
Haya.
Haya.
Anaaga sana huyu. Subiri nikamsikilize na yule.
Subiri ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi mara.
Ndugu yangu sio kwa kukimbia huku. Yaani nilikuwa ninakimbia na kuwahi kwa sababu umeniambia kuna laki hizo na mimi nataka laki hiyo.
Mbili. Sasa mbona tena umerudi mwenyewe ndugu yangu?
Mrudi mwenyewe vipi? Kwani si ndio nimekuja tukubaliane kwanza na kukubizaje mali kabla hatujakubaliana shehe?
Aya, sema sasa, hii nakusikiliza.
Nisikize nikwambie kitu. Pale mimi nimempeleka kwa mshefa. Mimi nakwambia ukweli na unajua kabisa mimi sina mbambamba. Mimi ndo dalali top in town hapa Tanzania nzima, hakuna dalali mkubwa kama mimi. Sijui umenielewa? Sasa sikiza nikwambie kitu. Kule kapanda dau 150. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo unatakiwa una 100 hizo 200, mimi ndo naweza kukubali kwenda kuua kule issue ya kule namleta kwako.
Sasa sikiliza mwanangu, hiyo 200 mwanangu sio shida.
Unatoa 200.
Oya, mimi natoa sasa hivi hapa.
Nisikilize mimi kwanza. Unatoa 200 last man.
Mimi natoa mwanangu 200.
Last man unatoa 200.
Oya mwanangu, unajua unachelewa ujue, utagairi ujue.
Ba wewe mimi si mimi nimekupangia issue, mimi si ndo nani mastermind kila kitu. 200 kwa mara ya kwanza.
Oya mwanangu, oya mimi 200 natoa mwanangu.
Mimi napenda hela wewe.
Mimi napenda kile kitu mwanangu. Unajua kile kitu sio nani mwanangu. Adimu vile.
Wewe unapenda hicho kitu, mimi napenda hela.
Sasa ndio hivyo sasa wewe unapenda kitu alafu wewe unapenda hela, mimi napenda kitu.
Unajua mpaka unataka kuniliza mimi napenda hela.
Oya mwanangu usilie bwana. Oya fanya hivi mwanangu.
Nisubiri hapa.
Mimi nakusubiria hapa hapa mwanangu. Yaani hapa sibanduki mpaka nishikane na huu mstimu hiyo.
Nisubiri hapa hapa. Last man.
Oya 200 zitakupita hizo mwanangu, zitakupita.
200. Nisubiri hapo.
Poa, mimi nakusubiria. Jamaa na hela huyu.
Mission Town napambana kila saa, kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika.
Nanilio nani? We Tozi. Mablichi. We Mablichi. Ndugu yangu nakusumbua.
Vipi tena?
Hamna. Ndugu yangu hapa. Nisikilize vizuri. Kuna kachangamoto kidogo kametokea. Lakini haka kachangamoto nilikuwa nataka unitie nanilio nani niongee naye hapo binti niongee naye mwenyewe.
Uko sawa kweli wewe?
Wewe nisikilize nikwambie kitu. Sio kama sio kama mimi naondoka naye.
Changamoto ipi ndugu yangu? Changamoto. Ndio.
Wewe leo vitu vyako unajipigia kwa ndugu yangu. Kwani vipi ndugu mshaanza ni?
Yaani bado yani hapo unapoona hapo ndio tulikuwa tunaanza mambo yetu haya. Sasa kama unaingia tu unagonga mlango, ya kazi gani tena? Hebu acha bana, hebu nenda afu nitakucheki.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Ndio.
Wewe niitie mara moja. Mimi naongea naye hapa hapa afu anarudi zake ndani.
Mara moja. Dakika mbili.
Mara moja.
Nakujua. Ya wewe.
Usijali, usijali tuanze changamka. Mtu ana hela, mtu ana hela. Afu anataka kula vitu vizuri. Hela 50,000 wakati mnaweza kupanda kule na. Ndugu yangu. Familia. Njoo kwanza naongea naye hapa hivi. Njoo hapa. Sasa sikia. Hapa kuna mshefa kwa mwingine. Umezidi hela. Sijui umenielewa. Wewe alikuwa anatoa 50 kwa 50. Ule kule umetoa laki kwa laki. Yaani mimi laki mimi, laki wewe. Na hiyo huko nikinani nikijumlisha huko mnapata 90. Wewe unakula 200 kama na 20. Jamani, masuala ya hela. Sasa sikia nikwambie kitu. 50 yako mimi nitakupa. Huyu hapa tunatakiwa tumtoke. Unajua tunamtokaje huyu? Hapa tunamwambia wewe mama yako amezidiwa hospitali hoi hoi.
Kwa hapa nilie.
Fanya kama unalia fulani hivi, unatoa michozi fulani. Sijui umenielewa, usiniangushe.
Nitalia.
Usiniangushe. Wewe kwenye masuala ya kuigiza uko vizuri ujue.
Basi ngoja nianze.
Sasa sikia, wewe anza kulia mimi nampanga. Nanilio nani? Nisikize nikwambie kitu.
Ndio. Njoo njoo.
Subiri kwanza, tulia. Wewe acha, unajua una mapepe wewe. Umemwona huyu? Amefiliwa na mama, eti amefiliwa. Mama yake mdogo yuko hospitali anaumwa huyu hoi.
Sikiliza sana ndugu yangu. Nilikuwa naomba tu kama dakika mbili alafu nikishamaliza chukue nenda naye.
Mamake yuko hoi. Mwenyewe hapa nataka nilie. Sawa, sikia kama kitu sisi tunaenda. Wewe atarudi.
Nisikize nikwambie. Najua amezidiwa na mimi mwenyewe nimezidiwa. Dakika moja tu alafu muende naye.
Acha utoto bana, subiri kwanza.
Sasa vipi kuhusu hela yangu ndugu yangu?
Wewe tulia kwanza na wewe. Sasa tukazidiwa.
Haiwezekani, mimi nitawafuatilia nyuma nyuma.
Siona sasa.
Mtaa unanilea ni Mission Town. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela, wengine wameka kwa kotea, lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na juna kuna mwanga mbele pea. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini, kila siku naamka naipigania.
Umeona? Shughuli mimi naiweza. Yaani vitu vya kwangu kabisa. Umeona? Ndugu yangu.
Ndugu yangu uko kama place.
Yaani mimi katika masuala ya pesa ni mtu wa haraka sana, kwa sababu unajua nikwambie kitu, pesa ukisema uchelewe kidogo Na yenyewe inachelewa.
Inakuacha kabisa.
Sasa mimi niko pesa around of about is not something about together for one two three, masuala ya hatua ya hela. Yaani mimi hela inavyotembea na mimi ndo ninapotembelea. Mali umeiona?
Ah, nimeiona Kituruki yenyewe hii baba.
Sasa ndugu yangu, kia nikwambie kitu.
Ndio.
Cha msingi hapo wewe niwekee kwanza hela yangu.
Babu, taja namba hizo.
Weka hela.
Chap chap eh.
Namba
yenyewe bro. Ah, oya, hii mali
Naniliu hapo. Ingia sasa hapo kwenye muamala.
Eh, mimi nishaingia, taja na taja.
Andika namba hapo 06 76 16 36.
Ndio. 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 Ah, jina nani vile?
Omari Mdambangule.
Ah, hilo jina sio la kibantu hilo.
Ili jina nilimelisi kutoka kwa mababu zangu na mabibi kutoka huko.
Ah, okay.
Usiende ukampakia Bukavu mambo akawa mengi.
Ina maana ndugu yangu niamini.
Ah, sawa, hamna shida. Kwa vile una hela, matajiri hawanaga tabia hizo. Haya, nenda.
Tajiri akifa ozi.
Nendeni. Haki ya Mungu walai. Mimi ningepata wapi mahela leo? Ona nilivyokuwa mnene. Leo masuala ya ankara tu pesa ngawila. Mtu na mahela yangu leo. Mahela. Hapa naenda leo nyumbani. Nani? Nani ndugu yangu?
Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela.